Akigaragara chini na kuita Hamida. Kumbe ile ilikuwa ni ajali. Mjomba wake anafanya mambo ya uganga, anafanya mambo ya tiba. Kwa hiyo wakati akimtibu mtu huko Iringa, kijana wa ambaye anafahamika sasa tuseme kama kijana wa Hamida alikuwa yuko pembeni anacheza cheza, anafurahia, na kumbe jini likamvaa wakati wa matibabu bwana. Na baada ya jini kumvaa, baada ya mjomba kurudi Dar, mjomba anaishi Dar es Salaam, baada ya kurudi siku mbili tatu ndo akaona ametoka anapiga kelele ya Hamida. Kwa hiyo kumbe ni pepo limempata, na huyo Hamida wala hayupo. Tunaye mjomba wake kupitia Amplify Clouds FM exclusive, tumsikilize.
Mimi naishi hapa hapa Dar es Salaam, Kigogo. Sasa nilikuwa nimeenda Iringa kwa kazi za kitabibu. Kwa hiyo wakati naendelea na zile kazi nilipandisha kiumbe, yani au jini ambaye anaitwa Hamida. Huyo jini ni wa kike, ni asili yake Somalia. Kwa wakati nafanya kazi zile, yule Denisi alikuwepo ambaye ndo mjomba wangu alikuwa na lile tukio la kugaragara. Sasa jamaa wakati mimi naendelea na zile kazi, yani au yule kiumbe amepanda anaendelea na zile kazi, mimi mara nyingi nakuwa sina fahamu yoyote wala sifahamu chochote. Lakini mjomba Denisi akawa na kama ananizi yake au anamzi yake yule kiumbe, kuwa aidha mimi najifanyisha au yule sio kiumbe, yani ni mimi tu moja kwa moja, vitu kama vile. Baada kama siku mbili tatu, mimi nakaribia kuondoka, yule jamaa usiku utamshangaa mtu anapiga kelele, alikuwa amelala, anatoka nje anapiga kelele, Hamida huyo, Hamida, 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 Hamida wangu, Hamida ameniacha, Hamida ameniacha. Kiukweli sisi tulikuwa bado tunaangalia TV. Sasa yeye ametokea chumbani, anakimbilia nje na mvua ilikuwa inanyesha. Sasa katika kumuwahi kumshika, anasema Hamida yuko wapi? Na wote kwa sababu nyumba nzima wanamjua Hamida ni kiumbe fulani. Ndio akawa anamuuliza Hamida yuko wapi? Mimi Hamida namuona, nimemuona kabisa, sijawahi kuona msichana kama Hamida. Mimi namtaka Hamida, Hamida ameniacha, amekuja ameniacha. Akawa akiendelea kugaragara takriban dakika 45. Nilijaribu kumtuliza kwa dawa na kila kitu, lakini ilishindikana mpaka ilipofikia kama dakika 45 baadaye mimi ndo nikaamua nikajitahidi nikamchukua, kwa sababu ulikuwa ukimshika anateleza. Ni kweli kama kambale. Nimeona baadhi ya watu comments zao wanasema amekuwa kama kambale. Ni kweli alikuwa anateleza, ashikiki. Tulishindwa watu saba kumshika, kumtoa pale kwenye mvua, kumuingiza ndani, na alikuwa anapiga kelele. Kwa hiyo walivyo wengi walivyoona huyu bwana tumuache, wakamuacha. Kiukweli alikuwa hajalewa na sio kwamba alikuwa amekunywa. Mpaka mimi nilivyojaribu kumseti na kuongea naye kwa taratibu, baadaye akakubali, lakini nilijitahidi sana kumnyanyua na kumuingiza ndani na kuendelea kumsii anielezee nini anahisi, lakini hakuwa na fahamu nzuri mpaka siku ya pili nilipoamua sasa kuona ameamka katika hali mbaya na kuamua kumtibia na kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Kila tulichojaribu kumuonyesha alikuwa haelewi na hana fahamu yote. Zaidi anasema anakumbuka tu kumbukumbu, alimuona msichana mmoja mzuri sana, lakini kama walikuwa wana ugomvi. Huyo msichana ana maadhi kama ya Kiarabu, nywele ni ndefu hazina mfano, ana kucha ndefu. Kwa hiyo yani ndio kitu ambacho yeye ana kumbukumbu nacho, lakini vitu vingine hakumbuki, hata ile kugaragara wala maumivu pale alikuwa asikii. Mpaka siku ya pili pale ndo alianza kusikia maumivu. Mimi nikampatia baadhi ya dawa akanywa, na nyingine ikamfanya kutapika, akatapika sana. Baadaye akajihisi amekaa vizuri na tukaweza kukaa naye kuongea naye, wakamsii wana viumbe wale usio waona au unawaona kupitia mtu fulani, au kama umezoea kumtania muhusika, msubiri akiwa muhusika, usipende kutania viumbe ambavyo Hamida sio binadamu kama binadamu watu wanavyosema, au kama mwanamke kama mwanamke. Ni jini na anaongea akiwa yeye sasa kama Hamida, yani anaongea ananibadilisha hata mimi, sio muonekano. Muonekano mimi nabaki vile vile na ndevu zangu, lakini kuna baadhi ya maudhui ambayo Hamida anakuwa nayo mwanamke, the way jinsi anavyokuwa ndio hivyo Hamida ambavyo, yani Hamida anakuwa kwa style, lakini sio Hamida binadamu kama watu wanavyo. Kila mtu anatoa comments zake, wengine mpaka wanavaa uhusika kama ndio yule mjomba Dennis. Nishaona hizo clip kibao, na wengine wanajifanya wao ndio Hamida, mpaka wamefanya mahojiano ya simu nimeona. Ile vile vitendo vile vyote ambavyo watu wanafanya sio kweli, ni jini. Lakini yeye sasa kwenye ile pale ilikuwa sio fahamu yake. Unajua yule alimuingia na akampoteza mpaka fahamu. Kama angekuwa na akili timamu asingekuwa anaweza kujigaragaza vile chini kiasi kwamba ameumia sana, amechubuka sana. Yani nimekuja kuwaweka wazi Watanzania wenzangu, sababu kila mtu anaongea.